Kiukweli amebebwa dakika za mwisho, tunawasubiria waje wapi? Machinjioni kwenda.
Kabisa unaamini kwamba haikuwa penalti na ilikuwa ni haki yenu kutokuwa penalti?
Haikuwa penalty kwa mazingira, ukiangalia labda tupate rejeo za nani hizi za marudio ndio tutajua ni penalty au sio penalty.
Labda unafikiri kwa nini upande wenu mlikosa kitu gani mpaka mkapata hata goli la kuongoza?
Uliona mpira ambao ulikuwa unacheza Simba na sisi ulikuwa unafanana. Kwa hiyo mkicheza mpira ambao unafanana ni ngumu. Ndio maana ulikuwa kushambuliana ile kwa kushtukiza. Simba wenyewe walikuwa wanashambulia kwa kushtukiza, JKT wanashambulia kwa kushtukiza.
Pia vile vile umesema kwamba Simba amebebwa ilikuwa penalti. Labda una lipi la kuambia bodi ya ligi kwa sababu umeona kwamba si haki, una lipi la kuzungumzia katika hilo?
Bodi ya ligi wenyewe na wao watarejea kuangalia kwamba ilikuwa penalty au ile ilikuwa kadi nyekundu au ilikuwa sio sahihi. Bodi ya ligi wenyewe watafanyaje? Watarejea, wataangalia kwamba ilikuwa haistahili kuwa penalty au yule aliyepewa kadi nyekundu ilikuwa je, ni kadi nyekundu kweli? Kwa bodi ya ligi wenyewe watatazama.
Vipi kuhusiana na performance ya timu yako leo, mchezo ulivyokuwa?
Timu yako imecheza vizuri JKT. Sio maana unaona Simba amebeba dakika za mwishoni. Simba wenyewe wanatakiwa jitathmini, hawana timu.
Hawana timu kivipi?
Hawana timu kwa sababu ukiangalia mpira unaocheza na sisi ambao tunaocheza tuna ule mpira unafanana. Wao ndio walikuwa wanatafuta draw sisi dakika za mwishoni.
Wanatafuta vipi draw hali ya kuwa mlionekana kuwa nyuma kwa dakika kama 20 nzima, mlionekana kukaa chini, hamkutaka kuwa mbele ya mpira.
Unajua ukiwa ugenini tofauti unapokuwa nyumbani. Ukiwa nyumbani unafunguka, ugenini huwezi kufunguka. Simba alikuwa nyumbani, lazima unapokuwa ugenini lazima ushambulie kwa
Mchezo ulikuwa mzuri kama mlivyoona, nashukuru Mungu tumemaliza salama na nini cha muhimu tumemaliza salama. Yeah.
Nikana kama kukutana sana leo katika kiwanja, ilikuwa mpango wenu?
Yeah, hiyo ni mpango wa timu na ni mpango wa mwalimu kabisa. Yeah, kwa jinsi ambavyo Simba anavyocheza, nimesikiza mpango wa mwalimu alivyotaka na tumetekeleza mpango wa mwalimu.
Dakika 90 zimemalizika mkiwa mmepoteza, mmekwama wapi kutimiza malengo yenu?
Mpira tu, kwa sababu mpira una matokeo matatu: kushinda, kusuluhu na kufungwa. Sisi tumepambana kwa uwezo wetu na uwezo wetu umeishia pale, yaani tumecheza kwa uwezo wetu na matokeo ndio yameamua vile, yani kwa sababu ya ukubwa wa timu ya Simba ndio imeamua matokeo.
Na umeridhika na matokeo?
Tumeridhika kwa sababu ndio mpira. Yaani hata kama hujaridhika utasema nini? Ndio mpira, yaani mpira ndio vile, matokeo yapo ya kufurahisha, yapo ya kuhuzunisha. Sisi tumeridhika.
Wengi watamani kujua ile tukio lilozalia penalti ilikuwa katika mazingira gani?
Refa ndio ameamua tayari. Sasa tuna option nyingine ya kusema refa ameona penalti, ameweka penalti.
Nini yani kilitokea? Unaweza kusimulia kwamba nini kilitokea?
Yaani mimi kiukweli sijaona vizuri, lakini refa ameamua penalti kwa yeye muono wake. Hata subiri tuangalie kwenye replay tutaona vizuri kama kweli kamgonga penalti au ilikuwa sio penalti. Lakini kwa sasa hapa nikikwambia penalti, yani kwamba sio penalti, nitakuwa nakuongopea kwa maandishi.
Sawa, sisi tukushukuru sana, lakini tunakutakia kila la heri katika mchezo.
Inshallah, asante.